Wamemtengenezea mazingira.
Kwenye Chief Festival Mbeya.
Eh, Chief Goodlove Festival ya.
Sawa, najua una dhehebu lako na watu kujiunga kwako lazima watoe pesa ili kupata connection.
Mm. Mm. Mm.
Ningetamani kujua mimi binafsi, ili mtu aombewe na Chief Godlove au apakwe maybe mafuta, kwa sababu katika event uliofanya pale Morocco kulikuwa na perfume ya milioni 1.
Mm. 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 Mm.
Ehe, na kuna mama ya kwako, kuna mama alianguka, ulimpulizia ile spray kama sikosei, ile perfume.
Ile ni ya kwangu binafsi. Mm.
Ili mtu aombewe na Chief Godlove apate maisha mazuri, nahitajika kufanya nini ama atoe kiasi gani cha pesa?
Okay. Cha kwanza mimi simchajishi mtu kwa ajili ya kumwombea. Mimi siombei mtu. Mimi namfundisha mtu namna gani ya kujitibia mwenyewe. Yaani yeye mwenyewe akifungua uwezo wake, ana uwezo wa kujitibia, ana uwezo wa kujiongoza bila kuongozwa na mtu. Watu wengi wanapitia depression sasa hivi. Depression ni msongo wa mawazo. Mtu anateseka na mawazo, yanamtesa, yanamsumbua, anahisi anatakiwa atafute mtu wa kumcoach. Lakini kumbe ana nguvu zake yeye binafsi ndani yake ambazo zina uwezo wa kumtoa kwenye hiyo depression. Lakini kuna mwingine ambaye anasumbuliwa na masuala ya kiimani imani na ya kichawi na nini. Unajua uchawi ili ukupate ni lazima uwe unauamini. Umenielewa?
Mm.
Uchawi ili mtu akuloge ni lazima uwe una imani kwamba una uwezo kuloga, yani uwe na hofu. Sasa mimi ninachokifanya, mtu ambaye anatamani kuwa kama mimi au anatamani kuwa zaidi yangu, ambaye ananiamini au anajijua yeye anataka kuwa mtu fulani, mimi ninachofanya kwanza anamtoa hofu. Kumtoa hofu kwa maana gani? Anakuwa anajitambua yeye ni nani, kaja duniani kufanya nini, si ndio? Huyo mtu namtoa hofu kabisa, anatokana na hofu, kwa sababu depression, msongo wa mawazo, sijui mtu kuteseka, kuhisi analogwa. Utakuta kuna mtu anakusimulia story hizo, ni imagination tu. Unajua kuna mambo kwa mfano kama haya ya majini, mtu anakusimulia story za jini. Unajua kuna jini fulani anaweza akakupa mali. Ni upumbavu. Hakuna jini anaweza kukupa mali. Mali ziko ndani yako. Ni sawa na sisi wa Afrika tulivyo wapumbavu. Tuna madini huku, tuna gold, tuna tanzanite. Kwa mfano kama Mbeya ninakoenda, kuna pesa nyingi sana ambazo mtu akienda kuwekeza kule, kuna mchele, kuna mpunga, kuna kokoa, kuna mawese, kuna vitu kibao, kuna madini yako Mbeya. Lakini hakuna mtu anayezungumzia utajiri ulioko Mbeya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo watu wengi wanateseka kwa kukosa maarifa, nayo maarifa ndio yapo kwenye nguvu ya pesa na jicho la tatu. Maarifa yayo ni aina gani? Kujua wewe ni nani, alafu utajitibia vipi. Sio mpaka mimi nikuombee. Kuna muda mtu umelala, labda ndo unakata roho, mchungaji wako ambaye anatakiwa kuombee, labda ndo ana watu kibao wa kuombea, ndo unakufa sasa. Utamtafuta mchungaji akuombee au utamtafuta shehe aje akuswalie wakati ndo unakufa hapo, huna uwezo hata wa kupiga simu huna. Sijui mmenielewa hapo ndugu zangu?
Kujiombea.
Kwa hiyo hapo unatakiwa ujiombee mwenyewe.
Sawa, so
Ndio? Sijamaliza. Aha. Upumbavu tulionao, mtu una uwezo wako ndani lakini haujiamini. Ukishakuwa haujiamini, ukaenda kumtafuta mtu wa kukusaidia, it means ya kwamba hata yule anayeenda kukusaidia bado hata kusaidia mpaka kuambie wewe, kama akuulize una imani naye. It means tunaruhusu nguvu zetu tulizonazo ndani yetu kwenda kumkabidhi mtu ili anisaidie. Kwa maana yule mtu kama wewe umwamini hawezi akakusaidia. Ndio maana nakwambia hata hii dawa nikikupa au haya mafuta uwe na imani kwanza. Si ndio? It means kwamba wewe ndio una uwezo wa kujitibia mwenyewe, lakini kivipi? Ndio watu hawajui. Ni kama madini tunayo Tanzania, sio? Mtu anasafiri anaenda kutafuta maisha Marekani, wakati huku tuna kila kitu ambacho Wamarekani wanakuja wanachukua mali huku wanapeleka kule. Sisi tunaenda kutafuta mali Marekani. Uone kama sisi ni wapumbavu. Okay, unapoenda kwa wazazi wako, sio? Kwa nini unawapa chochote kitu alafu ukiwapa ndo wanakuambia, wanakuombea, yani wanakupa baraka baada ya kuwapa kile kitu? Unahisi ni kwa nini?
Kwa sababu mafanikio yako yame inspire, so nakuombea kwa Mungu ili upate kuwa success.
Hakuna, nisikilize. Kwenye hii dunia hakuna mtu ambaye atatenga muda wake masaa 24 kukufundisha wewe ufanikiwe, alafu yeye akae tu hivi eti anakufundisha wewe, yeye ni babako. Ni lazima, yani lazima utoe ili upate. Na ndio maana hata wewe unaweza ukakuta kuna riski uchukui au kuna namna fulani kuna vitu hufanyi kwa sababu ya hofu ulionayo, na ndio maana toka tulipokutana siku ya kwanza mpaka sasa hivi uko vile vile, hujabadilika. Lakini mimi umeniona nina mabadiliko tofauti, si ndio?
Of course ni kweli.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mnalishana, yaani mnaaminishana upumbavu wa kijinga. Ukitaka kujua kwamba kuna watu wanafanikiwa, njoo pale tarehe 20 utawaona, alafu utawahoji wale, kwa sababu huwezi ukawazungumzia watu. Watu wanatakiwa wajizungumzie wao, si ndio? Utawahoji wale ambao wako kwenye group, alafu watakujibu. Uliza swali lingine.
Mimi by the way ilikuwa ni hayo tu.
Chief Goodlove, kwanza mimi napenda nikupongeze kwa hatua ambayo umefikia kutoa msaada kwa watu wa kina mama aina mbalimbali kuanzia pale Morocco na sehemu zingine. Nitaka nikuulize kidogo, kuna hali ambayo inaendelea sasa hivi hapa Tanzania, watu kutekwa. Wewe kama msimamo wako wa the real world unalizungumziaje hilo swala? Mpaka na the black.
Hilo swala siwezi kulizungumzia tajiri. Tuongee swali lingine. Kuna mwingine ana swali lingine?
Mimi nafikiri maswali ni yale yale
Haya, maswali yamejirudia.
yanajirudia.
Mimi namalizia hili hapa. Mimi ni Chief Godlove, sio mtu yoyote. Mtu ambaye ningependa asimame kunipinga au kuzungumzia chochote kuhusu mimi, awe na yeye amewahi kufanya baadhi ya vitu vya kijamii. Mimi huwezi ukanifananisha na shehe wala mchungaji wala mtu yoyote, kwa sababu mimi siendi kwa jamii kwenda kuchukua sadaka kwamba nimekuja kuwaletea hivi, nahitaji mlipie kiingilio. Tarehe 20 anaenda Misomisondo kule na jopo lake zima wanaenda nilikozaliwa. Tunachinja ng'ombe, kuna pombe za kienyeji pale, kuna mashindano, watu wanapewa pesa, si ndio? Mimi ninachokifanya namfundisha mtu kujifunza, analipia kile kiingilio kwa ajili ya kujua umuhimu wa hicho anachokuja kukifanya. Kwa sababu ingekuwa free basi kila mtu angekuwepo. Sihitaji kila mtu, nahitaji watu ambao wako tayari kubadilika. Umenielewa? 100,000 mimi kwangu ni takataka, yani ni hela ambayo sijui mbwa wangu pale kwa siku anakula karibia milioni. Si unaelewa hicho kitu?
Of course nafahamu.
Mbwa wangu tu wanakula karibia milioni nyumbani. Kwa hiyo mimi mtu kumwambia alipe laki, nataka kujua huyu mtu ambaye anataka kufahamu ukweli kuhusiana na yeye yuko serious kiasi gani. Sio tumeelewana? Kwa hiyo na mtu yoyote ambaye atataka kusema kwamba oh, kwa nini alipishe, sio afanyaje, mimi siko huko. Labda haje tushindane kwa hoja, aje afanye tukio kama nililofanya mimi lile, au afanye kubwa zaidi yangu, aende akasaidia yatima, akasaidia wajane, akagawe michele, akachinja kama anavyochinja, alafu ndo aje tukae tuzungumze. Asichangishe watu hela hizo za kuingia, sijui njoo nikuombe maombi, sijui njoo nikutoe majini kwa hela, sijui Mimi sitoi majini kwa hela wala si nini. Mimi mtu kujiunga na mimi ndo analipia. Lakini mambo mengine yote tunakaa mimi na wewe, wewe ni nani? Unaishi wapi? Unafanya nini? Lazima umcourage mtu, umfundishe kutokana na sehemu anayopitia au sehemu anayotoka. Umeona mnanong'onezana hapo, itakuwa mna swali lingine. Mnasema?
Ah, mimi nimaliza. By the way, location hujataja kama tutajie.
Alitaka kujua location Mbeya ni sehemu gani.
Okay, location Mbeya ni Kyela Ipinda. Yeah, Ipinda kuna viwanja fulani vinaitwa vya Kiruku. Wewe umemaliza maswali?
Simu yangu imezima.